Kiwanda chetu cha Bongo Flava ama wasanii wengi, ukizungumzia wale A-list ya wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwa asilimia kubwa, kwa tafiti ambazo nimezifanya, ni wasanii ambao ni Waislamu. Ukizungumzia wakina Diamond, Harmonize, sijui Ali Kiba, sijui wakina Zuchu, wakina nani, Jux, wote wao ni watoto wa Kiislamu. Katika kwa upande wako ukiwa kama shehe kiongozi, kwa nini tusitenge, yani imekuwaje kuwaje Waislamu wengi kuwa ndio wanamuziki, tena wanamuziki wakubwa na ni wanamuziki wazuri ambao wanapendwa hapa Tanzania?
Shehe, kwanza ngoja nikueleze. Hili tatizo nimeshalichunguza, nimefanya utafiti yakinifu. Bahati mbaya Waislamu wengi hawatukubali ukweli, tunataka ujinga ndio kwa ukweli. Huyo Alikiba nani? Alikiba ni Muislamu, Diamond Muislamu, Konde Boy Muislamu. Konde Boy siku moja nilimuona amekwenda na yule hawala yake alikuwa mzungu yule, wameenda mpaka kwao, akaonesha madrasa aliyosoma yeye, na akasema baba yangu ni shehe na anajua dini. Lakini leo Alikiba anavaa misalaba na ni huyo Konde anavaa misalaba, amechora matatu, anavaa maheleni, anasuka nywele, vitendo vyote kama Mungu atamficha katika haya, hawezi kwenda peponi. Ukimwangalia Alikiba na yeye alikadhalika anavaa heleni, siku nyingine anasuka. Ukimwangalia Diamond ndio kabisa mpaka msalaba anavaa, kanisani anaingia. Sasa ninachotaka niseme, kwa nini unafikiri imekuwa hivyo? Waislamu wanajenga madrasa, hawafundishi dini, wanafundisha watu kusoma Kiarabu, sio dini.
Waislamu wanafundisha watu kusoma Kiarabu ila sio dini.
Sio.
Hebu tufafanulie vizuri.
Wanafundishwa kusoma Kiarabu, sio dini, au wanafundishwa kusoma maneno ya Qur'ani, sio dini. Wallahi, na hapa mtu aliyesoma dini akafundishwa toka miaka 7 mpaka anafikia balehe, anasomeshwa dini, akaelezwa ukali wa Mungu na uwezo wa Mungu, hawezi kuimba mziki, hawezi kuimba mziki. Hata kwa nini? Kwa matatizo mimi nawalaumu tu Waislamu, wala si walaumu wakina Konde, ni matunda walioyapanda. Kwanza, jambo la pili, huwa nawaambia kila siku kwamba si kila anayeweza kusoma Qur'an au anayejua kusoma Qur'an anaweza akawa mwalimu wa dini. Uongo. Si kila aliyemaliza form 4 anaweza kuwa mwalimu. Ni uongo. Walimu ni kazi maalumu ya watu maalumu na ni kipaji. Leo hii sisi Waislamu tumefikia kila anayesoma Qur'an anaingia uchochoroni mwa anafungua upande sasa hii madrasa. Kwa hiyo madrasa unafundisha watoto, umesoma wapi? Oh, mimi najua kusoma Qur'an. Na juzuu 10 ziko kichwani. Sawa, unazo, unajua kuzifundisha. Ndio unakuta mtoto anamaliza madrasa, anasoma miaka 5 hajui chochote anachokisoma. Hata paragraph moja ya msahafu hajui kuisoma. Lakini mpeleke mtoto nursery school, mwaka mmoja akimaliza anaweza kusalimia Kiingereza na kaflow English. Kwa nini unafikiri? Ina maana watu wanajipa kazi ambazo si zao. Ukisema haya maneno Waislamu wanachukia, wanasema unadhalilisha dini, lakini ukweli utabaki kwa ukweli.
Kwa mantiki hiyo kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanafundisha dini ni kwamba hawafundishi dini, ila watu wanafundisha tu Kiarabu au Qur'an kama ambavyo umesema, ila hawatoi ile misingi ya dini.
Dini inafundishwa na watu kwanza wacha Mungu. Unaweza kumkuta ustadhi anafundisha dini kwa anavuta sigara. Ustadhi anafundisha dini anatuhumiwa kwa kubaka watoto wa kike anawasomesha. Sasa unasema sisemi wote, naomba watu wanielewe. Sisemi maustadhi wote hawafundishi dini. Wako wastadhi, walimu wanajua kufundisha dini na wanafundisha dini na watoto wanafaidika na elimu yao. Lakini wako watu hawafai kufundisha dini. Sasa ifikie sehemu vyombo vya dini vichuje. Na ndio maana utakuta mtu anafundisha dini kwa analalamika hata chakula. Kwa nini alalamike chakula kama kweli anafundisha dini? Wewe unaweza kufundisha Qur'an alafu kalalamika chakula au pa kukaa huna hata hela matumizi. Ufundishe Qur'an wewe bwana, uongo usidanganye watu.
Kwa sababu gani?
Qur'an ni kitabu ambacho hakimweki mtu kuwa mnyonge. Wallahi nakwambia. Qur'an hata ukitoka hapa kasimame pale Kariakoo, uisome tu Qur'an vizuri kama unavyosoma Subesi. Ukitandika kitambaa hapo, ukianza kusoma ndani ya masaa matatu una 50,000 mpaka 500,000 Imejaa kwenye kitambaa. Waislamu wenyewe watarushwa kwa wanalia. Ndio jua Qur'ani sio kitabu cha mchezo. Si kitabu cha mchezo.
Kwa maana swala la kufundisha watoto madrasa ni taaluma ambayo inatakiwa, sio kila mtu ambaye labda yeye ameweza kusoma juzuu au nini au msaafu, sio kila mtu ambaye anatakiwa afundishe.
Kufundisha madrasa ni taaluma, Sheikh. Watu wasifikiri vitu vya kukurupuka tu. Ni taaluma kama taaluma zingine, na zinafaa ziheshimiwe kama tunavyoheshimu taaluma zingine. Na walimu wanapaswa kulipwa mishahara minono kama wanavyolipwa walimu wengine, na wawekewe allowance na overtime kama walimu wengine, kwa sababu huyu ni mwalimu kama walimu wengine.
Sasa turudi kwa Harmonize, yeye kama ambavyo umesema, na yeye pa amekuwa akizungumza kwamba baba yake ni shehe na yeye pia alilelewa katika misingi ya dini na nini na nini, lakini baadaye ndo ameangukia huko ambako yuko sasa hivi. Hii tunaweza tukamlaumu nani, ustazi aliyemfunza ama baba yake pia?
Kwanza baba yake si anasema ni shekhe, lakini mimi siamini kama ni shekhe, na anaweza kuwa ni shekhe kweli, kwa sababu hata Nabii Nuhu si alikuwa nabii, mtoto wake si alikuwa fedhuli. Inawezekana hiyo, mimi simlaumu babake, lakini walimu wanaoandaa watoto katika misingi ya dini wanawaandaaje? Ni walimu kweli au ujanja ujanja tu? Kwa hapo ndo kwenye shida. Kwa Waislamu, ili tuweze kuienzi dini yetu ni kuandaa walimu na tuwe na vyuo vya kuandaa walimu. Niliwahi kusema maneno haya, mzee mmoja akanipigia simu kanitukana, sema Mwaipopo, unaleta Ukristo wako huku, hii sio dini ya baba yako, unafikiri Ukristo, rudi kwenye Ukristo wako kama unataka. Nikamwambia mzee, unanivunjia heshima bure. Niliyosema ni ya kweli, usifikiri kwa sababu ni Uislamu. Sasa nikaona huyu mzee inaonekana anafaidika kwa ujinga wa Waislamu baadhi. Sababu kuna watu wanafaidika na matatizo ya Waislamu. Ni kama vile wazungu wanaofaidika na ujinga wa Waafrika. Waafrika wakiamka, wazungu wanahamaki. Ndio hii.
Sasa nini kifanyike kwao? Kwa sababu inaonekana kwamba wasanii ambao wana sauti nzuri za kuimba wengi, ukichunguza historia zao nyuma, wamepita madrasa, yani wana sauti nzuri ya kuimbia, na hata kwa upande wengine nao wanaambia wale ambao wamepita katika mambo ya kwaya kanisani ndio wanakuwa wana toni nzuri, wana sauti nzuri. Ina maana hizi mambo ya dini yanaenda kutoa watu sasa ambao wanaenda kufanya mambo ya kidunia.
Kwanza mambo ya tuni katika kusoma dini ni wale wanaosoma soma makaswida kwenye madrasa. Badala ya kusoma Qur'ani, mtu anasoma namna ya kughani kaswida tu. Ya nini? Wafundishe watu dini, wamjue Mungu na Mtume, na wajue kuisoma Qur'an na maana ya hiyo Qur'ani wajue. Ndio tunachotaka, sisi hatuhitaji watu wajue Qur'an. Sasa watoto wengi wanafundishwa namna ya kusoma surati Fatiha na surati Yasini kwa ajili ya kuhitimishia, wakitoka kwenye hitima wanakula wali basi. Lakini watoto wafundishwi dini. Bongo mtupu.
Sasa misingi ya kufundisha dini ni ipi? Na maana mtoto wangu nikimpeleka madrasa, maanake pale anasoma nini? Si dini ama anasoma nini? Anasoma Qur'an.
Kwanza nianze, si kwamba kila madrasa wafundishi dini. Hilo naomba ulijue, ziko madrasa zinafundisha dini. Na naomba uelewe kuanzia leo, si kila anayejua kusoma Qur'ani anajua dini. Hakuna hiyo. Mtu asikudanganye. Si kila anayejua kusoma Qur'ani anajua dini. Hakuna hiyo. Mfano nitakuwa tu mdogo, wale watoto mahafiz Qur'an. Kuna watu wamehifadhi tu Qur'an lakini dini hawajui. Hajui. Yaani kahifadhi, ameclaim anasoma kama wimbo, lakini hajui hata kile anachokisoma. Mfano wa Somalia. Somalia ukimkuta mtoto na miaka 7 msahafu kashamaliza. Anajua kusoma wote.
Anafanya kama anaimba.
Muulize dini hajui. Ndio maana Somalia wakawa na wana kwa ukabila. Mtu anayejua dini hawezi kutengeneza misingi ya ukabila. Mtu anayejua dini hawezi kutengeneza misingi ya chuki ya udini. Mtu anayejua dini atakuwa ni mtu mnyenyekevu mwenye amani. Kwa hiyo Somalia walikuwa wanasoma kama wimbo, na ndio wengi hata kokote wanasoma kama wimbo, sio dini. Ili mtu ajue dini, ina mambo mengi sana dini. Kwanza ajue historia ya dini. Ujue historia ya dini. Mtume alifanyaje mpaka akasimamisha dini? Maswahaba walifanyaje? Matatizo yaliyowafika. Na ndio maana Qur'an kuna aya za hukumu, kuna aya za rehma, Kuna aya za historia. Kwa nini Mungu aziweka aya za historia ndani ya Qur'an? Si ili iwe kumbukumbu, Waislamu wasome wajue kulikuwa na hiki na hiki. Kwa hiyo kusoma Qur'ani sio kujua dini. Unaweza ukajua kusoma Qur'ani, dini usijue.
Na asilimia nyingi ya watu wengi wanajua kusoma Qur'ani na hawajui.
Qur'ani wengi, kwa sababu hata Zanzibar ukienda hapo kutana Zanzibari 10, wawili ndio hawajui kusoma Qur'ani, 9 8 wote wanajua kusoma Qur'ani, lakini hawajui dini.
Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu wanajua kusoma Qur'ani lakini hawajui.
Mbona wapo wengi wa Kristo wanajua kusoma Qur'ani? Wengi sana. Mimi tulikuwa na padri mmoja anajua kusoma Qur'ani kama shekhe, lakini muulize maana hajui. Uislamu ukoje hajui. Kuna padri mmoja kwa anaitwa Padri Dale, yeye alikuwa ni bingwa wa Qur'an, alikuwa Zanzibar hapo, na ndio aliyeshiriki kutafsiri baadhi ya vitabu vya Kiislamu. Wallahi billahi. Kuna padri mmoja alikuwa anaitwa Peter Smith, alikuwa paka Tabora, jimbo la Kipalapala. Wakati huo Waislamu walikuwa wanamwalika paka kwenye maulidi.
Anaenda kusoma Qur'an,
Kwenye maulidi Waislamu wenyewe walikuwa bado wajinga, wanamwalika kasisi, ananung'unika, utasema ni shekhe, kumbe katonta.
ananung'unika kabisa.
Kwa hiyo
Lakini inavyoonekana ni kama watu wanapenda vile watu wanavyoghani, wanavyonung'unika vile kwenye maneno ya Qur'an.
sikiza kuambia shekhe, Qur'ani wewe unaweza ukasilimu leo ukafundishwa miezi 6 ukajua kuisoma. Wallahi billahi, 6 months unaweza ukasoma Qur'ani vizuri tu kwa hukumu. Sasa unataka kuniambia unajua dini? Miezi 6 unaweza ukajua dini? Haiwezekani. Kujua dini si jambo la mchezo.